What do you mean you don't have the phone? You have just told me right now that you managed to steal the phone from Kadusko.
Yes, sir.
Then why you tell me you don't have it?
Teacher, I managed to steal it, but vile nilikuwa nakuleta hapo kwa ofisi yako nikapatana na Madam Sharon.
Where is it?
Alafu
Alafu nini? Huh? Alafu what?
Teacher, alafu akanisearch akaipata then akachukua.
Madam Sharon.
Yes, Madam Sharon.
So Jonte, you want to tell me that Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu? Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu?
Yes, teacher.
Hii ni ujinga gani, Jonte?
Yes, teacher.
Eh? Hii ni ujinga gani wewe? Why are you so careless, Jonte? You knew very well, Jonte, you know very well that I was blackmailed by Kadusko hadi nikavaa school uniform ndio asiweze kwenda kuonyesha bibi yangu hiyo video. Now you are telling me that Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu. Huh? Is that what you're telling me?
Teacher, ilikuwa tu kibahati mbaya mwalimu.
Stop telling me mambo ya kibahati mbaya hapa, sawa? Stop telling me that. You are supposed to be very careful with that phone. Very, very careful. That phone has a video that can destroy my relationship with my wife.
Hello? Yes. I'm good. Yes, that's good if you are doing good. Uh-huh. Yes. Aki Susan, unapenda jokes sana wewe. Uh-huh. Sawa basi nitakuja kukuvisit on Saturday kwa sababu ndio sikuangi job. Uh-huh. Okay, sawa sawa basi. Haya poa. Haya.
Come in. I'm Madam Sharon. Good morning. Come in.
Jonte, unafanya nini huku? Ni wewe nauliza unafanya nini huku? I told you to go for your locker in class uipeleke kwa store alafu nipate staff room. Unafanya nini kwa ofisi ya principal?
Hey, so, sorry for the interruption, Madam Sharon.
Yes.
Kwani ulikuwa umempea suspension?
Yes.
May I ask why?
I found him with a phone.
A phone?
Yes, Yes.
In school? A phone?
Jonte, what are you doing in the principal's office? Na nilikwambia unipate staff room nikuandikie suspension letter uende nyumbani. Hmm? Can you start talking?
Hey, can you start talking? Talk, talk bana.
Teacher, teacher,
Ongea bana, ongea.
Teacher, nilikuwa nimekuja kuambia principal akuambia usinipe suspension mwalimu. Teacher, mimi sitaki kwenda, nataka kubaki shule nisome mwalimu.
Jonte, shame on you. Shame.
Shame on you.
Amka, kneel down, kneel down here. Yaani Jonte, I thought you came here, I gave you a seat so that you can tell me something important, and then you are telling me niongee na Madam Sharon asikupe suspension. Then let me tell you point blank. Jonte, you are going home.
Yes.
No, you must go home. Madam Sharon, can I see that phone?
Oh, okay.
Unakuja na simu hapo nafikiria ni nini? Ni shule ya baba yako.
Sioni.
Huioni aje, Madam Sharon?
Nilikuwa nimeiweka hapa katikati ya file na hii kitabu na sasa sioni, ni kama imeanguka.
Ah, inaanguka aje, Madam Sharon? Ingeanguka si ungeona ama ungesikia? Ha?
Ni venye ile njia nimepita nikikuja hapa ni ile ya nyasi. Plus hii kitabu na hii file nilikuwa nimezibeba kama zimeinama. So I guess imeanguka. Wacha niende nikaangalie, wacha niende nikaitafute before mtu aione, sawa? Before mtu aiokote. Mwalimu, deal na yeye, wacha mimi niende nikaiangalie. Sawa mwalimu?
No problem.
Teacher ameenda.
I just hope asipate hiyo simu. That is what I'm hoping for. Asipate hiyo simu. Potee kabisa.
Teacher, uko sure venye Madam Sharon alikuwa hapo kwa mlango? Hajasikia chenye tulikuwa tunasema?
Ah, hawezi kuwa amesikia. Ah, hawezi kuwa. Angekuwa amesikia.
Eh.
We Jonte, ile fujo angekuwa ameingia na hapa ndani akiuliza mambo na hiyo simu. We angeingia na fujo ingine hujaiona eh. Ayo hajasikia. I guess I guess amefika nikisema tu my last statement.
Kadusko, ushafikiria idea ambayo utatumia kupata ile simu ambayo iliibiwa?
Bana jo, hakuna kitu nimefikiria jo, nakwambia hakuna idea ina pop up kwa kichwa. Eh? Yaani sijui ni kama akili yangu imeblock, juu sifikiria, I'm not thinking bana jo. Na vile niko na my idea, so I guess Mustafa, I need more time to think bado. I need more time to think.
Wewe hebu fikiria haraka venye utapata hiyo simu ndo tuendelee ku blackmail Prince. Mi sitaki kwenda home. Sa nani aliniambia niongeleshe Prince vibaya?
Mi naona hadi kila mtu kwa class tunafukuzwa tuende home forever. Juu sisi wote tulimistreat Prince. Kai, hadi nilikuwa nafikiria niende kwa bazari muombe simu, nipigie mzazi nimwambie nitumie fare.
Hapana Anji, hakuna haja upigie mzazi simu ati utumie fare. There is no need. Juu unajua Prince hajui kama nimepoteza hiyo simu, nadhani niko nayo. Juu nadhani niko na simu, bado naweza blackmail, bado naweza blackmail.
But you won't blackmail him for long. Kuna time itafika atake kuona hiyo video. Akitaka kuona hiyo video utamuonyesha nini?
Ah, probably hiyo time ikifika nyata kuona hiyo video, labda naweza kuwa nimepata hiyo simu, naweza kuwa nimeget.
What if hautakuwa umeiget?
Madam Esther, Madam Esther, you will not believe what I've just found out.
What have you found out?
Imagine Mr. Odundo knew about the phone that I found Jonte with.
Sikuelewi, Madam Sharon.
Nimesikia wakiongea kwa ofisi. Imagine aliambia Jonte ende akaibe simu from Kadusko. So after Jonte managed to steal the phone, nikamshika nayo akipelekea Mr. Odundo.
Wa? Sasa mbona principal atume mwanafunzi aende akaibia mwanafunzi mwingine simu?
It's because that phone has a video that can destroy our marriage.
How did you know, Madam Sharon?
Nilisikia akiambia Jonte. Madam Esther, it's like Kadusko found something about him such that he went ahead and blackmailed my husband. Juu Mr. Odundo alikuwa amevaa uniform jana ndio Kadusko asinionyeshe hiyo video yenye iko na information kumhusu.
But Mr. Otero came the other day and told us that Mr. Odundo was wearing his school uniform because he was celebrating his educational birthday.
It was a lie.
Are you for real?
For real. Mi nakwambia nimesikia na masikio yangu akiambia Jonte ati alikuwa amevaa school uniform jana ndio Kadusko asinionyeshe video yenye iko kwa hii simu, which means Kadusko was blackmailing him.
Madam Sharon, kwani ukuachia principal simu?
Nani hata sikumuonesha because me I no longer trust him. Wacha nikuambie, simu yangu ilipigwa wakati nilikuwa kwa process ya kusikiza conversation yao. So ikabidi nimeficha hii simu hapa, then nikaingia ndani ya ofisi pretending that I have heard nothing.
Okay. Then what are you planning to do with the phone?
I want to see that video that my husband is talking about.
But the phone has a password. How are you going to watch the video? How?
Well, I will have to speak to Kadusko because Mr. Odundo alituma na hii simu ikaibiwe after Kadusko alimblackmail. So, Kadusko must be looking for this phone. Sasa nitaenda nimwambie principal ndo alituma na hii simu ibiwe, then I will offer him some money, alafu ataniambia password.
Madam Sharon, do you think that's a good idea?
It's a good idea. In fact, wacha nikaongee na Kadusko. I must find out what my husband is hiding from me. Na nikijua, atanijua.
Madam Hello? Mr. Odundo, uko kwa ofisi yako? Sawa basi, tukutane nyuma ya store right now.
Madam Esther, mbona tupatane nyuma ya store? Just come to my office, we talk. Come to my office.
If you really care about your wife, your relationship with Madam Sharon, we have to meet right now nyuma ya store.
Madam Esther, I'm telling you, just come to my office.
Sahi.
Hello?
Halo. Madam Esther, halo. Ai. Kwani nini inaweza kuwa inaendelea? Huh? Jonte, oh, can you go back to class and I'll call you later to tuongee. I have to handle some things. Go to class, go to class.
What about the suspension?
I will talk to Madam Sharon, sawa?
Yes.
I'll handle that too. Just go to class.
Thank you.
Run to class.
Lakini msikuwe na wasiwasi. I will do everything kupata hiyo simu. Juu mimi ndo niliingisha kwa shida. I'm the one who started everything. So nitaensure hiyo simu nimeipata. Sawa sawa. Angie na Chantel, hamtaenda home. Hakuna ngori mnaingia. Nitaendelea kublackmail Prince. Nitafanya kila kitu niwaokoe. Cheki Mustafa.
Naam.
Nisaidie namba ya mchawi.
Namba ya mchawi?
Juu nataka hiyo namba ya mchawi ndio niende kwa bazaa, nimwombe simu, nipigie mchawi, nimwambie kuna mali yangu imeibiwa. Afanye mambo zake nipate hiyo simu bana jo. Aniambie nani aliiba.
Kadusko. Namba ya mchawi ndio wapi mimi?
Hauna namba ya mchawi kiaje Mustafa? Ai Mustafa, acha kujifanya Mustafa. Si uniambia tukifunga shule huona hang out around na wachawi. Uliniambia wachawi ndio ma close wako, ma close friends wako. Uliniambia hivyo Mustafa. Ati wachawi ndio mnaenda nao club, ukiwa na bash unaita wachawi, ukiwa na msupo unaita wachawi. Yaani wewe na wachawi mko hivi, mko very close. So Mustafa, nisaidie namba ya mchawi Mustafa. Au ni maclose wako.
Kadusko, sina namba ya mchawi mimi Kadusko, sina namba ya mchawi mimi.
Kaka yangu kusema ukweli, nipe namba ya mchawi Mustafa. Sikiza mpaka nazungumza Kiswahili cha Mombasa. Nipe namba ya mchawi, nipe namba ya Mzee Abdalla ama Mzee Yusufu, at least anigangue Mustafa.
We.
Huna hangout na wachawi kakangu, ukaniambia mambo yote.
Kadusko, nikusikia usikia man nini? Nimekwambia namba ya mchawi sina.
Wewe una hangout around na wachawi kakangu.
Mustafa.
Mustafa, nipe namba ya mchawi.
Wewe Kadusko, acha mambo yako, unanisikia? Kadusko, acha mambo yako wewe. Mimi wasi hang out na wachawi.
Sa namba ni kitu ya kunyima mtu. Kwanza namba ya mchawi.
Ndio
Kitu iko kwa posta. Peana namba.
Nipe namba Mustafa.
Wewe Anji, wewe Anji. Anji, fanya heshima zako, unanisikia? Fanya heshima zako Anji. Fanya heshima zako.
Ona Mustafa, acha kujifanya kama umekasirika. Nisaidie namba Mustafa manze. Tuko kwa shida jo.
Peana.
Okay, najua this is personal nimekuexpose, lakini jo Mustafa, I had no option. Tuko kwa hii shida sisi wote pamoja Mustafa. Nipatie namba ya mchawi nimpigie.
Peana.
Nipe namba ya mchawi. Kwani ni ya prezo unanyima?
Kadusko. Kadusko.
Yes madam.
Follow me.
Kwani rada ni gani?
Wewe uende usikie.
Enda.
Niende wapi?
Bibi ya Prince unacheza na yeye.
Mimi sikuwa naongea peke yangu. Kwa hiyo kuna mimi nisikia peke yangu, hakuna vile naenda.
Kadusko, Kadusko, nenda ukamsikize Kadusko.
Nikamsikiza nini? Simsikizi mie. Hakuna.
Kadusko. Kadusko.
Yes madam.
I said you follow me. Nikusikia hujasikia ma?
Madam nimesikia lakini I was just wondering nafaa kukufollow Instagram, Twitter, hujakuwa specific. Where should I follow you? Nikufollow Instagram, Facebook, Twitter, Opera Mini. Where specific do you want me to follow? Umesema tu follow me. Where?
Unataka nikuoneshe? Unataka nikuoneshe?
Wa. Wasi kwa nini inaendelea?